Musa alikuwa akienda mbele ya Farao, Farao anampingana naye, akipingana naye anarudi kwa Mungu. Mungu anamwambia rudi tena, kapiga ardhi iwe chawa. Anarudi Musa hajakata tamaa. Wewe umejaribu siku mbili tatu unakata tamaa. Unapojaribu kung'ang'ana naye shetani anang'ang'ana. Sikiliza, ukijaribu kuomba mashetani wanaomba kuliko wewe. Ukijaribu kutoa sadaka wao wanatoa tena kwa bidii kuliko wewe. Ukijaribu kufanya chochote, shetani anajua mbinu zote kuliko unavyojua. Cha kufanya usigive up, usikate tamaa. Hata kama mazingira yanakukatisha tamaa, hata kama wanadamu wanakukatisha tamaa, endelea kugonga mwamba. Kama jana umeenda kwenye mapigo ya damu, shetani hajaachia, rudi, Mungu anaachilia pigo la mvua. Kama shetani hajaachia, rudi, Mungu anaachilia pigo la mauti tena. Kama hajaachia, rudi, atakupa fimbo, utapiga ardhi na ardhi itakuwa chawa. Rudi, utapiga ardhi, ardhi itakuwa magonjwa kwao. Rudi, utapiga ardhi na ardhi itakuwa madeni kwao. Ninatabiri leo ardhi yako itawaka moto, tutaisemesha, tutaisemesha.
Kwenye kitabu kile cha Kutoka 8 mstari wa 16 19, Musa aliambiwa alitumia silaha hii ya udongo. Mungu alimwambia chukua fimbo na uyapige mavumbi nayo yatageuka kuwa chawa. Hebu sema chawa. Musa anapiga ardhi kwa fimbo, inakuwa chawa. Unaona leo nitapiga, yani nitakupa nguvu. Utaenda nyumbani, utapiga ardhi kwa fimbo ya jina la Yesu.
Hapo ardhi ile itageuka, itakuwa pigo kwa maadui zako. Oh, my Lord. Walitarajia utashindwa, ardhi zao zitawaambia yuko mwenye nguvu amenitamkia kwamba niwatese nyie. Walitegemea utaugua na presha na sukari, watashangaa presha inahama kwao, watashangaa matatizo waliyokutakia inahama kwao. Leo naitabiria ardhi yako igeuze vita kwa maadui, nageuza vita kwenye ardhi yako, walichotarajia kirudi kwao Bwana. Mtu mmoja aseme fire. Yeyote aliyekusema ni safari yake, asemwe na yeye. Yeyote aliyekutegea mitego ni safari yake, mitego imnase yeye. Yeyote aliyekucheka kwenye mapito yako ni safari yake, naye mapito ya mwandame. Hakunaga mdudu unaotokea upande wa pili, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na amuru nguvu za giza walichokupandia vianze kuonekana, wafichuliwe. Alafu mwana wa Mungu shaini, nenda viwango vya baraka, inuka kiuchumi, inuka kwenye afya, kitu alichopanga kwako kitawatokea. Wow.
Kuna maneno yalitangulia nchi ya Misri. Kwa hiyo wachawi walikuwa wakisemesha ardhi, ardhi inatoa vitu vyao. Wakisema hiki kinatokea, nao wakitupa fimbo inakuwa nyoka. Siku ile Musa alipopiga ardhi, chawa zikatokea. Wachawi nao wakaitwa watengeneze chawa. Walipokuja wakashindwa, wakamwambia Musa, Farao, hiki ni kidole cha Mungu. Tunashindana na mtu ambaye ardhi imeenda upande wake.
Ardhi haitupokei tena. Ardhi inakataa vimbola vyetu. Ardhi inakataa madawa tulio nayo. Ardhi inakataa ufalme wa nguvu za giza. Leo nataka nihamishe hiyo ardhi yako kwenye mikono ya shetani, naleta mikono ya Yesu. Walichotegemea kufanya hakitatokea. Mtu mmoja aseme leo ardhi yangu ihame, leo ardhi yangu ihame.
Ngoja nikupe mfano. Kwa nini huwa wachawi wanaozunguka na fisi hawazunguki barabarani? Kwa nini waje wazunguke kwako? Kwa nini wasiende kuzunguka? Yaani mtu anakuja kukufanyia kitu, anakuja kuzunguka karibu na zizi la ng'ombe, anapita karibu na jikoni, anapita kwenye mashamba. Kwa nini asizunguke kwingine? Kwa nini asipite barabarani? Basi anakuja, maana wakati anatembea kuna kitu anaisemesha. Aishivyo Bwana.
Ninaona wachawi wanaotembea na fisi usiku, naona wachawi wanaotembea na unga usiku. Leo ardhi yako ni moto, ardhi yako ni moto. Wameandika utapakata, nataka ardhi iseme tunachukua mtoto leo. Wamesema utajenga, hiyo ardhi iseme tunaachia nyumba leo. Wamesema utasomesha, hiyo ardhi iseme leo tunaruhusu wasomi watokeze. Wamechora na mistari ya kwamba watoto wako hawatakwenda mbali, mwisho wao ni hapa. Ardhi leo ifungue malango ya kwamba ni maprofesa wanatokea kwenye hicho kizazi. Mtu mmoja apige kelele basi, mtu mmoja apige kelele. Wameandika wakasema ardhi ni ya madeni, nafuta madeni. Hiyo ardhi sio ya madeni. Nyumbani kwako sio madeni, ardhi yako sio madeni, sio ya magonjwa. Ninafuta huo mstari, utavuka kwenda ng'ambo ya pili. Mtu mmoja apige kelele kama anapokea, pokea, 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 pokea in Jesus name.